Napenda kutoa taarifa ya kukamatwa kwa dereva wa aliyesababisha ajali ya gari iliyopinduka na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi wawili. Hili ni mwendelezo wa tukio la ajali ya gari lenye namba ya usajili T800 BXB Mitsubishi Fuso. Hii ajali ilitokea tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 huko eneo la daraja la Mto Njoka na Matui, barabara ya Ndogosi na Matui, Songea vijijini, baada ya kupinduka na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi wawili, na dereva gari hiyo kukimbia kusikojulikana mara baada ya kutokea ajali hiyo. Jeshi la polisi liliahidi kumsaka dereva huyo popote pale ambako atakuwa amekimbilia. Hivyo tuliendelea na msako mkali, tulimkamata mtuhumiwa huko kwenye maeneo ya ofisi za mabasi ya Superfeo zilizoko Mahenge, manispaa ya Songea. Dereva huyu ambaye ni Tobias Njozi, miaka 47, kabila ni Mngoni, mkazi wa Lisbon na ambaye pia ni mmiliki wa gari lililopinduka na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi wawili. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, napenda kuwajulisha hali za majeruhi wawili waliopatwa na ajali hiyo, ambapo mpaka sasa hali zao zinaendelea vizuri na wamesharuhusiwa, wametoka hospitali, wamerejea makwao. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Ruvuma waendelee kufuata sheria na kwa madereva wahakikishe wanaendesha magari yao kwa kuhakikisha wanafuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Aidha, tunaomba wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma waendelee kushirikiana na jeshi la polisi na waendelee kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha mkoa wetu wa mkoa wa Ruvuma unakuwa salama.